Kutoka Mwanza leo Juni 13, 2023, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameshiriki tamasha la utamaduni la Bulabo mkoani Mwanza, ambapo moja ya mambo aliyoyasema kwenye hotuba yake ni kuwaomba wakulima kuhifadhi chakula na kutouza nje. Rais Samia ameyasema hayo wakati akishiriki tamasha la utamaduni katika uwanja wa Red Cross Ngomeni uliopo Kisesa mkoani Mwanza.
Mwajile mwa baba na mamayo mlimola wabeja sana. Ndugu zangu, niungane na walionitangulia kumshukuru Mungu kwa kukutanisha hapa Bujora wilayani Magu kwa ajili ya hafla ya ufunguzi wa tamasha hili adhimu la Wasukuma maarufu kama Bulabo linalofanyika kila mwaka na linaloashiria mwanzo wa mavuno. Vile vile nitoe shukrani kwa uongozi wa machifu kwa kunipa heshima kuwa nanyi tena kwa mara nyingine ya kuwa mgeni rasmi kwenye tamasha au shughuli hii. Mwaka juzi 2021 mlinialika katika sherehe kama hizi na kunitawala kuwa chifu mkubwa, Chifu Hangaya. Hii ilikuwa ni heshima na dhamana kubwa sana kwangu na nimeipokea kwa mikono miwili. Ndio maana nilipopokea mwaliko wenu siku sita, nikasema nije nijumuike nanyi hapa Mwanza, nije nijumuike na machifu wenzangu. Nimeamua kuja Mwanza, Basukuma mule badugu badugu bana gete gete, Basukuma oye, mwabeja sana. Natambua moja ya dhima ya tamasha hili ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya mavuno, na hili ni jambo muhimu sana, kwani kulima na kupanda ni swala moja, lakini kupata mavuno ni swala jingine. Ni baraka na neema za Mwenyezi Mungu, hususan katika zama hizi za mabadiliko ya tabia nchi ambapo kilimo au kilimo chetu kimeathiriwa sana na mabadiliko ya hali ya hewa. Sasa tunapozungumza mavuno, nataka nizungumze yafuatayo, kwamba ulimwengu mzima sasa unatarajia kuwa na tatizo la upungufu wa chakula, na kama kutakuwa na upungufu wa chakula, ina maana kutakuwa na mfumuko wa bei. Sasa kwa nini mfumuko au upungufu wa chakula? Ni kwa sababu ya athari za Uviko 19, lakini vita vinavyopiganwa huko Ulaya, kubwa zaidi mabadiliko ya tabia nchi. Sababu hizi tatu kwa kipindi cha miaka mitatu minne mfululizo sasa zimefanya nchi zetu haziwezi kuzalisha chakula cha kutosha. Na kule kwenye chakula cha kutosha kuna vita, kuna vikwazo vimewekwa kiasi ambacho chakula hakiwezi kutoka kwenda katika maeneo mengine. Kwa maana hiyo, ulimwengu unatarajia kuwa na upungufu mkubwa wa chakula. Mabadiliko ya tabia nchi ambayo hayana mipaka wala hayachagui ni mafuriko au jua kali sana. Jua likiwa kali ni ukame, na mafuriko yakija hatuwezi kuvuna, na hiyo nayo ni sababu nyingine ya kufanya upungufu wa chakula duniani. Sasa upungufu huu wa chakula unaleta mfumuko wa bei kwenye chakula. Matarajio ya ulimwengu katika miaka hii mfumuko wa bei ungekuwa kwenye 5%, lakini kilichotokea ulimwenguni, mfumuko wa bei sasa unaanza kwenye 10% kwenda mbele, na hii ni kwa mabara yote, mabara yote, iwe Afrika, iwe bara la Asia, iwe Marekani, iwe Ulaya, mfumuko wa bei ni mkubwa sana. Sasa kuendana na mfumuko huo wa bei, nchi mbalimbali zinachukua hatua mbalimbali kurekebisha ili wananchi wasiumie katika mfumuko wa bei. Nasi Tanzania tulifanya hivyo hivyo. Kwa mfano, tulipopata mfumuko wa bei kwenye mafuta, tuliweka ruzuku, mafuta yakawa bei ya kawaida, mfumuko wa bei haukutudhuru sana.
Tulipokuja kupata mfumuko wa bei na uhaba wa mbolea, tuliweka ruzuku, mambo yakawa sawa. Na hadi sasa nchi yetu tumeendelea sana sana kuzuia mfumuko wa bei kwenye chakula. Unapanda kidogo bei za chakula, tunaweka sawa mahesabu na bei zinarudi. Tumshukuru Mungu kwamba Tanzania sasa tumeanza mavuno, na ndio tunasherekea kumshukuru Mungu. Tumeanza mavuno, na kwa maana hiyo bei za chakula sasa zimeshuka na ziko kwenye bei zinazohimilika. Kwa hiyo tumshukuru Mungu sana kwa sababu hiyo. Jengine tunalokwenda kufanya ndani ya taifa letu sasa, akiba ya chakula iko kama tani 200,000, 250,000. Kwa kuanzia mwaka huu mavuno haya yaliyoanza, tunakwenda kumwaga fedha kununua chakula. Tunataka kuwa na hifadhi ya tani 500,000 kwa mwaka huu tunaoanzia. Nchi yetu iwe na tani 500,000, na hii ni tani tutakazohifadhi kwenye maghala yetu. Nimeshampa kibali waziri wa kilimo na waziri wa fedha atoe fedha tuanze kununua mazao sasa. Kwa hiyo niwaombe sana wakulima, mazao tusivushe kutoa nje. Tusubiri wizara inakuja kununua mazao ili tuweze kuweka kwenye hifadhi. Lakini jengine ni kuziomba familia zote za wakulima kuweka chakula cha kutosha kwa ajili yao, kuweka chakula cha kutosha kwa ajili yao. Sisi kwenye serikali huwa tunapiga mahesabu ya akiba ya chakula. Kwa nchi yetu hapa, hesabu ya akiba kilichoko au iliyoko kwenye maghala ya serikali, tani moja itahudumia watu 180. Hesabu hii haikubaliki kabisa. Tunataka turudi tuwe na chakula cha akiba ambacho tani moja itahudumia watu 20 tu. Na ndio maana tumeweka nguvu sana katika kununua chakula, lakini kuweka akiba ya chakula. Tutakuwa tunakwenda hatua kwa hatua mpaka tufikie lengo ambalo tumeliweka la tani moja kuhudumia watu 20 na sio kama tulivyo sasa. Nitoe wito kwa ndugu zangu wakulima kutunza chakula cha kutosha, kuweka akiba ya kutosha ya chakula kwa ajili ya matumizi yetu ya familia, na tusiuze chakula nje. Chakula kibakie ndani kwa ajili ya matumizi yetu. Itakapokuja swala la uhaba wa chakula, Tanzania tuwe tumejiweka vizuri, hatuna shida ya chakula. Tukishauza na bei ziko nzuri sasa, wakina baba tutakimbilia kuongeza nyumba, kuongeza nyumba za pili. Mwenye mbili anakwenda kwenye ya tatu, lakini mwenye moja anakwenda kwenye nyumba ya pili. Sasa si vibaya, hatuna wivu, hatukatai, lakini mnapokumbuka kuongeza nyumba, mkumbuke kuongeza na mashamba, ili tulime zaidi, tuzalishe zaidi, familia ziwe na chakula cha kutosha zaidi.